الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 2 mwezi wa Shawwal mwaka 1446, ingawa tutatumia tarehe ambayo iko katika kalenda. Kwa kalenda sema leo ni tarehe 3. Na tarehe 3 kuanzia leo nitataja tarehe ya kalenda, usishtuke. Ramadhani kwa tukitaja tarehe namna ilivyo hapa Kenya, lakini ile mizozo ishaisha. So, mizozo hapa ikiingia Ramadhani itoka Ramadhani, sasa ishamalizika. Tuzungumza tu kama ilivyo katika kalenda. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Shawwal mwaka 1446, katika darsa ya risala Aqidatul Imam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, بشرح معالي الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza kusoma utangulizi wa mshereheshaji Al-Imam Al-Fawzan hafidhahullah, akazungumzia jazahullahu khairan tarikh ya aqida sahiha kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, polepole iliposonga mbele mpaka kuanza mapote mbalimbali ya ahlul bid'ah na namna walivyotia mambo mengi ambayo hayako katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja baadhi ya wanaovyuoni ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia kuwa mujaddidun lihadha ad-din, kuwa ni sababu ya kuleta upya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawa yaeleweka. Kisha akarudi katika kuzungumzia kwa kifupi historia ya Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Kisha akataja al-Allama al-Fawzan namna ahlu sharri, watu wa shari tangu zama za Imam al-Mujaddid walivyokuwa wakiwakanganya watu na wakimzungumza vibaya al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala katika uhai wake. Na hii ni sunna ya wanadamu katika huu ulimwengu tangu alivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala akitumiliza mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, walikuwepo watu wa shari wakisimama dhidi ya mitume. Kadhalika wakati alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitizama utakuta kufaru Quraish walikuwa wakieneza mengi sana kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao si ya kweli. Wakamuita sahir, wakamuita majnun. Lakini hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa mitume wote waliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala hawakutumilizwa kwa watu illa qalu sahirun au majnun. Allah kaza atawasau bihi, je, wamehusiana katika hilo? Yani imekuwa ni jambo la kawaida, ni kana kwamba hawa wawahusia hawa na hawa wapokea kwa hawa, wahusiana katika kuelekezana katika kuwaita mitume wao sahirun au majnun. Na tanaqudh kubwa sana iliyoko katika mazungumzo yao, kwa sababu ukichukulia Makuraish kwa mfano, walikuwa wakimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni shair, shairun, lakini la kushangaza wasema shairun majnun. Kif yakun shairu majnun? Yani yaingia vipi akilini kuwa huyu shair Ashair mtu atakana kae chini atunge mashairi, ana ilmu ya kutunga mashairi na afahamu zile kafia namna ya kuzitengeneza na tawazun, kisha pale pale asema majnun, ana wazimu. Na mtu akimtizama hivi haoni huo uenda wazimu, haoni alama za sahir, haoni alama za kahin, haoni alama za yote anayozungumza. Lakini hivi ndivyo ilivyo kila asri, watu wa batil husimama dhidi ya watu wa haki kwa silaha ya kuzusha maneno ya uongo dhidi ya watu wa haki ili watu wasiwasikilize. Na hili ndilo lilompata al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala. Wakawa wasema yulabbisuna ala an-nas fayaqulun inna ibn Abd al-Wahhab yuridu yughayyir din al-muslimin. Muhammad Abdul Wahhab amekuja atakubadilisha dini ya Waislamu. Wa annahu jaa bidinin jadid, amekuja na dini mpya. Si mpaka leo watu wa sunna waambiwa hivyo kwa hao wamekuja na dini mpya. Mara nyingi mimi nikisikia maneno nasikia kucheka, kwa sababu kuna muda hapa nyuma, miaka kadhaa iliyopita, kulifanywa sherehe kubwa sana ya kusherehekea kutoka kuanza maulidi hapa kwetu miaka 100. Sio fahamu. Sisi tuwaambieni nyinyi dini ya miaka zaidi 1400, nyinyi mtuambia dini ya miaka 100. Kumbe dini yenu ya mkoloni tujuzi bwana, hata haijafika mbali, wakati wa mkoloni tujuzi. Alafu mtu akwambia hii dini yenu ni mpya. Sasa dini mpya ni ipi? Ya miaka 100 ama miaka 1400 na zaidi? Lakini hivi ndivyo inavyofanyika. Imam Mujaddid rahimahullah kaambia wewe umekuja na dini mpya. Wa annahu jaa yukaffiru almuslimin, amekuja kukufurisha Waislamu. Wa annahu Sheikh asema fa ahlu alqasim katabu lahu yasalunahu, watu wa mji wa Qasim, Qasim maarufu katika mamlaka Saudia, maarufu mji mpaka leo huko, wakamwandikia barua al-Imam al-Mujaddid waliposikia uvumi mwingi dhidi yake. Sheikh asema wa hadha shay'un tayyibun annaka la tusaddiqu ash-sha'i'at fataktubu lish-shakhsi tas'aluhu. Na hili ni jambo zuri kwa usisadikishe uvumi unaoenezwa na watu. Ni wangapi ambao wamepewa uvumi dhidi ya walinganizi wa sunna, kisha baadaye wakaja wakagundua kumbe yale mambo ni uongo kabisa, si kweli. Katabu yasalunahu an aqidatihi, na usawa ni mtu hakikishi. Wakamwandikia barua wamuulizia, kwani wewe itikadi yako ni nini? Liannaha shuwihat indahum yarhamkallah, sababu ile itikadi ya Imam al-Mujaddid imeharibiwa kabisa sura yake kwa watu. Waqila innahu rajulun kharaja yuridu an yukaffira an-nas wa yaqtula an-nas wa yughayyira din an-nas. Waqila ma qila, sema huyu bwana ametoka ataka kuwakufurisha Waislamu au wa watu, abadilisha dini ya watu, maneno mengi wasema. La ajabu ni kitu kimoja, ilikuwa yatakikana haya maneno yakishazungumzwa hivi, kisha yeye mwenyewe akajieleza kuwa mimi siko hivyo, niko hivi, akaandika swa. Ilikuwa huu uvumi ufanye nini? Uishe basi, si mwenyewe ashasema hayuko hivyo. Wallahi hauishi mpaka leo, mpaka leo haya maneno haya makhurafi wayakariri. Na hii ni uslub Yahudia. Mayahudi hakuna watu waongo kama wao, kadhaba fajara, lakini waregelea uongo, waregelea uongo, kisha kesho wasema tena uongo ule ule uongo wa kariri, mpaka yule mwenye kusema uongo ajue hii ni kweli nini? Yani yeye mwenyewe anayesema uongo mwisho yuamini kuwa ni kweli, kwa namna ule uongo unavyokariri. Sasa hivi ndivyo walivyotoa bid'a. Tayib, yeye mwenyewe ameulizwa, kwani wewe wasemaje? Watu wasema wewe una kadha una kadha una kadha, wewe mwenyewe wasemaje? Kwa yeye mwenyewe sasa hivi atajieleza kuwa mimi itikadi yangu ni hii.
Sasa wewe ulikuwa uchukue ile itikadi yake aliandika, kisha uitathmini. Je, haya anayozungumza na kuyaitakidi ni kweli yako katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kama ni kweli basi ni juu yako wewe kuyafuata. Kama si ya kweli basi eneza, weka wazi. Sheikh asema fakataba Sheikh rahimahullah hadhihi al-aqida liyubayyana aqidatahu. Al-Imam al-Mujaddid rahimahullah akaandika hii risala ya aqida abainisha itikadi yake, wa anna aqidatahu hiya aqidatu ahli sunnati wal jamaa, na kwa itikadi yake ni ile ile ahli sunnati wal jamaa, la farq. Wa annahu ma jaa bi shay'in jadid, hakuja na jambo lolote jipya, ni yale yale tu. Wa anna ma nusiba ilayhi kadhib, na kuwa kile anachonasibishiwa yeye ni uongo. Na awam wana mambo mengine ya ajabu, wale watu ambao hawajishughulishi na ilmu mara nyingi wana mambo ya ajabu sana. Na katika yale mambo walionao ni kwa mfano yeye aliwahi kusoma kwa shekhe fulani, si wajui mimi wale wa zamani, sema shekhe aitwa Maalim Njugu ama Bampini, Bampinde, aitwa atakavyoitwa. Yeye amesoma pale akasoma vitu rongi rongi kabisa, havimo. Kisha akamwona mtu wa sunna yuamfundisha yeye dini sahihi ni hii. Wasikia yani wale mashehe wetu wote wale kina Bampinde wale walikuwa hawajui, yani mwajua nyinyi leo. Ama hii dini mvipi, mbona wale wa kule nyuma walikuwa hawajui, nyinyi ndio mwajua? Si mfahamu. Hao wa nyuma hao, tuje hapo kwa nyuma. Hebu tizama yale mazingira walioishi nayo mwanzo. Waweza kuwa ni watu walikuwa wataka kheri, lakini tizama mazingira walioishi, waliishi mazingira gani? Nakumbuka mimi sisi tu tukiwa tusoma watoto kitabu kikubwa cha fiqh, kwa mfano masomesho mkiwa wadogo, mabadi al-fiqhiyya ile salala kina matatizo kweli kweli, lakini ndo masomeshwa. Sasa wewe wakulia kitabu kikubwa ulikisoma kwa mfano nkide, kisha waje kuona sifatu sala sasa ya Sheikh Al-Albani rahimahullah, ambao huyo mwalimu aliosomesha maskini hakuwahi kukiona maisha yake hicho kitabu, mpaka nkufa hakukiona hicho kitabu. Sasa kuna makosa gani aliyeona sunna akaifundisha ile sunna wakati mwalimu wako alikuwa haijui hiyo sunna? Aw law kana abauhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, ikiwa baba zetu walikuwa hawajui kwa mfano, sasa makosa ya wale waliojua nini? Khalas, ilmu imefunguka, vitabu sasa hivi vyauzwa kila mahali, wale nyuma hawakupata neema hiyo. Kwa hivyo al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala akabainisha kwa itikadi yake ni ile ile itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, na kuwa yale yanayoenezewa ni uongo. Wakataba ghaira hadhihi ar-risala fi rududihi al-mawjuda fi ad-durr as-saniyya ala ash-shubuhat allati wujihat ilayhi. Al-Imam al-Mujaddid akaandika risala, wacha hii, anaandika nyingi. Ukirejelea katika kitabu ad-Durr as-Saniyya utapata amerudi shubuhat nyingi sana. Wa minha kitab Kashfu Shubuhat, kuna kitabu cha Kashfu Shubuhat kizuri sana cha Imam al-Mujaddid rahimahullah, shawi kusoma hapo mwanzo mpaka mwisho, alhamdulillah. Ajaba an shubuhat allati atharuha hawlahu, alijibu kule katika shubuhati nyingi ambazo walikuwa wameziwasha dhidi ya Imam al-Mujaddid rahimahullah. فهذا أصل هذه الرسالة أنها جواب عن سؤال عن عقيدته. أصل هي رسالة جواب الإمام المجدد amejibu alipoulizwa kuhusu itikadi yake. Wakana fi al-Qasim ulama aidan, na Qasim sio kulikuwa na watu hawajielewi, la, kana fi ulama, walikuwepo ulama kule. Wakanu ala ittisalin bi ulama ash-Sham al-Hanabila, na walikuwa na mafungamano na mawasiliano na wanawavyuoni wa Sham ambao walikuwa Hanabila kule. Falamma balaghahum khabaru ash-shaykh wama uthira hawlahu katabu ilayhi yasalunahu an aqidatihi. Habari za Imam al-Mujaddid zilipowafikia, maana zilikuwa zikienea habari, lakini zaenea vipi? Hapo kunapoenea, yule anayenukuu zile habari aje kuzinukuu vipi? Ikiwa ni adui yako ushaumia, my brother.
Ushaumia. Ushaumia. Atakuja kuleta propaganda pale wewe hujaziona. Huyo mtu kadha, huyo mtu kadha, huyo mtu kadha. Siku moja nimeenda mazishini hapa hapa Nyali, kuna jirani mmoja alifariki, Allah yarhamu, na ni mtu tulikuwa karibu na yeye hapa, alikuwa akiswali na sisi hapa, Allah yaghfir lahu warhamu. Tukaenda kumuosha, basi tukimaliza mimi natoka na wasikia watu wazungumza nyuma yangu pale, si nazungumza na nani, nikatabasamu, si nikacheka, da huyu jamaa yuacheka bwana. Namsikia mtu anasema, huyu bwana yuacheka kumbe. Sasa mimi sicheke ni nani kwani? Khazinun nar. Yani ambaye acheki sifa yake ni Malik khazinun nar, yule ndo hacheki, yuko kwenye moto wa jahannam kule, atumbukiza watu ndani ya moto wa jahannam wanaostahili, yule acheki. Kibinadamu ni ile sura ambayo watu wapewa kwa hawa watu wako hivi, hawa watu sijui wala watu ama nini, hivi ndio inavyotolewa. Mtu akwambia yule yuacheka kweli, hacheki nani, binadamu. Alhasil mitihani kama hiyo utaipata. Al-Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi, habari zake zafika kwa watu sivyo yeye alivyo, na hawa zimewafikia habari mushawaha, sura yake imeharibiwa kabisa. Fakataba rahimahullah hadhihi ar-risalata yubayinu fiha aqidatahu, akaandika hii risala akabainisha itikadi yake, wama huwa alayhi wayadfa'u ma shubbiha dhiddahu, na kutaja zile shubha ambazo zimetajwa dhidi yake na kuzifungua kuwa si kweli. Wa hadhihi halatu ad-da'wati ila Allah, lakini hii ndiyo hali ya da'wa. Sheikh Al-Fawzan anasema hii ndiyo hali ya da'wa ukilingania katika njia ya Allah. Alladhina yad'una ila Allah la budda an yanalahum shay'un min al-adha wat-tahdid wat-takhwif, wale wanaolingania katika njia ya Allah ni lazima watapatwa na sehemu katika udhia, vitisho, wahofishwa. Walakinnahum yasbiruna ala dhalik. Luqman alayhi salatu wassalam amwambia mtoto wake, wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak. Lazima anayeamrisha mema na kukataza maovu atapata maudhiko, na hili ni jambo ambalo sote tulifahamu. Utaudhiwa kwelikweli kwa kila njia, na haswa ahlul bid'ah min alhizbiyin walkhurafiyin, wakijua kuwa huyu ni mtu wa haki, wajua kuna masalih mengi sana yao yatakatikia watu kufahamu haki. Kwa hivyo wao wataanza na wewe, hata maslahi yako ya kidunia wakiwa waweza, wewe una shughuli zako labda wafanya za kidunia, wakiwa waweza kufinya mahali ili wewe usipate ile njia yako ya maslahi ya kidunia, watakufanyia. Yani waweza awe katika serikali kwa mfano, yeye ni mas'ul na wewe una muamala wako utaka kuangalia nani salafi akufinye sawa sawa pale, sababu yeye ndo ana sulta pale. Mbali na mambo ya kidini sasa kukusingizia yale ambayo huna. Hili jambo bado liko, ataka subra. Kwani mangapi wayasikia? Mangapi wayasikia dhidi ya walinganizi wa sunna? Al-Imam al-Mujaddid akiwa mfano mzuri. Walakinnahum yasbiruna ala dhalika, wasubiri juu ya hilo. Kadhalika wayathbutuna alayhi, na wao na thabat katika hilo jambo, wamesimama imara. Wayujibuna an shubuhat allati ta'taridu sabilahum, kisha hujibu zile hoja tata zinazosambazwa zinazosimamishwa mbele yao. Wa hadha mimma yuakidu ala anna ad-da'iyata yajibu an yakuna aliman yastati'u an yujiba an shubuhat. Na hapa Sheikh asema ni katika jambo ambalo lazidi kutilia mkazo kuwa mlinganizi ni juu yake awe ni msomi, aweza kujibu shubuhat wanazozitoa ahlul bid'ah, wa an yubayyina alhaqqa min albatil, na ibainishe haki kutokana na batil, wa an yakuna mutasallihan bililmi, na awe atachukua zana zake za vita na silaha ya ilmu, na abainishe haki asifiche. Na waambieni kitu kimoja, hamtawapata watu wa kweli wanaowaambia ukweli kama hao ambao wanyoshiwa vidole salafiyin.
Lakini ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ji'nakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun, wengi katika nyinyi mwachukia haki mkiambiwa. Kuna vijana huhudhuria katika durus za baadhi ya hizbiyin hapa hapa Mombasa. Wale vijana tuwajua baadhi yao wana fikra za kikhawarij, hizi lepua ua, na wallahi waenda kwenye durusi hizo za hizbiyun miaka nenda miaka rudi, habadiliki, fikra yake ni khariji quh. Na wako wengine mpaka wakatoka nje ya nchi wakasafiri wakaenda kwenye mavita yasioeleweka huko, na mtu yuko karibu na yule anayemwita shekhe wake, siku moja hamwambii yule kuwa hii njia si ya haki. Kwa nini? Kwa sababu akimwambia aona atafanya nini? Atamkimbia. Hamwambii yule kijana kuwa hizi fikra ulizonazo wewe ni fikra za kikhawarij, wewe wacha, hii si dini. Wangapi wangapi wamekwenda vijana maskini, na walikuwa na mashekhe hapa ambao waona kuwa ni mashekhe, wakiwafuata, wakiambiwa wasikia, waelewi, wako na wao na hawawaambii haki. Bali kuna watu wazima wengine mashallah wapenda kheri, waje kukufuata, watakia nini bwana kuingilia watu bwana, waacha kila mmoja na mambo yake bwana, wewe somesha tu. Sasa faida ya kusomesha bila kumwambia mtu haki nini? Nini maana ya kusomesha? Sio mtu wa mtu ujingani. Umpe ilmu, mwambie hili si sawa, wacha. Sasa kuna mifano kama hii mingi sana ya vijana ambao wamekwenda katika fikra hizi potofu, na pamoja na kuwahudhuria, kwa mimi nahudhuria vikao vya ilmu. Vikao vya ilmu ipi ambayo haikuongozi wewe katika haki? Ama awe mtu wa kuangalia, waje kumuuliza swali, kuangalia wewe waja vipi, wewe waonyesha jawabu lako walitaka hivi, kwa hivyo yakupa hivi. Na wajua yulabisuna ala nnas, yajua kumkanganya yule mtu. Kuna wakati tulikuwa tukienda Malindi da'wa kwa mwezi hivi mara moja hivi nyuma huko, labda hata wale watu kule wakumbuke, lakini nakumbuka mimi tukienda pale na mzee Huseni Malindi, kifika pale muhadhara ni kuhusu adabu za msikiti mfano, basi wasomesha adabu ya kwanza, adabu ya pili. Ukimaliza kusomesha wenyewe waliohudhuria watu watatu ama wawili, sijui mimi na mzee na kama watu watatu hivyo hudhuria, tipo tipo kutoka Mombasa mpaka Malindi hudhuria watu wawili watatu, haina shida. La yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am, si muhimu wengi wachache. Lakini lilikuwa likinishangaza jambo hili. Wewe wazungumzia kuhusu masala ya adabu za msikiti, kijana kuuliza pale fulani kuna jihadi. Mkuulize swali wewe, mimi nazungumza jihadi hapa, nazungumza nini? Adabu za msikiti. Sasa hayo unawazungumza wewe, ingia vipi hapa? Basi utaniuliza baadaye tukitoka pale kwenye darasa, mtu njoo wapi ulizo. Sasa mambo siyazungumze tu hivi, wataka nini? Huo ni ukhawariji, wachaneni na haya mambo, chungeni nyinyi vijana, hakuna jihadi, hakuna lolote, ni ukhawariji tu. Wallahi nawaambieni hivi, wale watoto wote ninakumbuka wakihudhuria wale wawili watatu, ndio na picha zao wanted kule Malindi, picha zao moja mbili, na wajua wote moja mbili tatu, maswali yao yalikuwa ni hivyo. Hao walikuwa wao waona wafuata sunna, na wakienda na hawaambiwi kuwa nyinyi mnavyofuata njia si sawa, na wale wanaowaambia waitwa wanafiki, si mwelewa? Mambo kama haya yafanyika. Kwa nini? Yule anayekuambia haki wewe, kwa nini umchukia? Mtu akwambia ukweli wewe umchukia, alafu uanze propaganda. Sasa hao wana zao nyingine, hao watakuita wewe munafiki, mtumwa Mayahudi. Sasa wewe hata hujui ujiweke wapi. Wewe unatumwa na Mayahudi na wewe khurafi. Wasemaje wewe khurafi? Wasema walipo na Saudia aje hapa kutuchafua. He wallah, pamoja na kuwa sisi hatuendi kule Saudia tukakaa na mawaziri na nani, nyinyi tuwaona mwenda na tende mwala pia.
Mkiletewa tende kutoka Saudia mwazila. Haya, twende na nyinyi wengine mahizbi mwasemaje? Hawa kila mmoja ana tuhuma yake atakupa. Lakini kama anavyosema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala, simama imara, bainisha haki. Anayetaka atafuata, asiyetaka hatuuzi askirimu hapa. Wajua ukitaka kuwafurahisha watu uza askirimu, tena siku za joto. Kila anayekuja mashaallah, nataka ni strawberry shika, sijui nataka ni vanilla shika. Hadha bai ala askirimu. Lakini da'i ila Allah, usifikirie watu watafurahia kila kitu unachokisema. Na ikifika siku ya baridi pia usiuze askirimu, Maana kishikwa na kifua pia kule nyumbani atasema yote yeye yule muuzaji askirimu. Ankwambia uje, sio kuja mwenyewe kununua. Kwa hiyo hii ndiyo hali. Ash-Sheikh rahimahullah ما باشر هذه الدعوة العظيمة إلا بعد أن تأهل لها. Umuhimu wa ilmu. Sheikh hakuanza kufanya da'wa mpaka mwanzo alisoma, baada an ta'allama waltaqa bil ulama fi albilad allati safara ilayha wa qara'a alkutuba. Hakuanza da'wa isipokuwa baada ya kujifunza, akakutana na wana wa vyuoni, akasafiri nchi mbalimbali na akasoma vitabu. Leo mashallah wako vijana wanaopenda kheri, utamwona mimi naipenda bana da'wa salafi, lakini soma, huwezi kujua hii da'wa mpaka uisome. Thumma ba'da dhalika bashara ad-da'wa wa huwa musallahun bil-ilmi wal-hujaj, kisha ndo baada ya hapo akaanza da'wa akiwa na silaha ya ilmu na hujja. Fanasarahu Allah azza wa jalla ma'a ikhlas an-niyyati lillahi azza wa jalla, Allah kamnusuru pamoja na ikhlas ya niyya, nahsibuhu wallahu hasibuhu, wa annahu la yuridu 'uluwan fil ardi wala fasada, na kwa yeye hataki kiburi katika ardhi wala kuleta ufisadi katika ardhi, wala malan wala jahan, hataki katika da'wa yake mali wala hataki cheo, wa inma yuridu wajha Allah azza wa jalla, anachotaka ni uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikhlas afanye lile jambo. ويريد نصرة هذا الدين وبيان الحق والنصح للخلق, anachokitaka ni kuinusuru hii dini, kubainisha haki, kuwatakia watu kheri kwa kuwanasihi. Fahuwa mushfiqun ala alkhalqi an yahlaku, yeye ana huruma isije watu wakaangamia. Wa huwa bainahum waladayhi ma'rifatun bilhaqqi, yeye yuko baina yao ajua ile haki. Faraa an yaquma bid'awati ila Allah, akaona kuwa wacha mimi nisimamie jambo la kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amr bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, na kuamrisha mema na kukataza maovu. Faraa annahu la yasa'u rahimahullah illa hadha, kwa hivyo aliona kuwa mimi sina nafasi isipokuwa lazima nilinganie watu katika haki ambayo Allah amenijalia mimi kuielewa. Nisipofanya hivyo kesho kuna maswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akalingania, kafanya da'wa. Na sisi tushuhudia kuwa athari ya da'wa ya Imam al-Mujaddid imefika mpaka huku kwetu leo. Sasa hivi tumsoma nani? Al-Imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Na hili haliwi isipokuwa nahsibuhu wallahu hasibu kana mukhlisan fi da'watihi, alikuwa na ikhlas katika da'wa yake, ndio maana da'wa yake ikafikia hapa ilipofikia. Bwana we, mkikumbuka nyinyi, yani nikiwaambieni tu miaka 15 ama 20 iliyopita, kama Allah hakuturehemu na kutufunika na rehema zake, ikaja da'wa salafia watu wakaielewa, na al-Imam al-Mujaddid ikawa sababu rasail alizoziandika watu kufundishwa na kuielewa da'wa ya ahli sunna, wallahi sijui tungelikuwa wapi. Ni mwakumbuka early 90s, kama watu wale watu wazima wanaoishi early 90s kule 92 93, lile fujo lililoko Mombasa hapa na maandamano yaliyokuwa hapa. Yani ukifikiria watu waona sunna ile fujo na balaa, ndio watu waona hii ndio sunna hii. Kelele, maandamano, fujo, pigana watu, hii ndio sunna hii. Yani Uislamu ambisha balaa hizi. Ingelikuwa leo sisi hapa tutoka kwenye maandamano Osama bin Laden, mkumbuka wakati ule muona shujaa, kumbe kharijiyun quh, Yani watu walikuwa hawamo kabisa. Watu wanaishi miaka katika hali kama hii, wakimwona Usama ndio hero. La hawla wala quwwata. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna. Allah akaturehemu. Wallahi Allah ameleta rehema katika hii miji kuileta hii da'wa. Watu wakaile kumbe Uislamu hata uko hivyo. Uislamu kumbe uko hivi. Sasa wale ambao walikuwa na mambo yao hayo na washayazoea na washayapiga makamama, wakaona hao walikuja kuwaerevusha watu maadui. Al-Imam al-Mujaddid alivyorudi akakuta watu wenye kuabudu makaburi, wenye kuomba maiti, wenye kufanya nini, akaja kuwazindusha watu kwa haya mambo si dini. Basi alipata maadui wengi sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru, na mpaka leo propaganda, kama kuna propaganda mtu afanyiwa basi al-Imam Mujaddid, lakini da'wa aliyofundisha Allah amejalia fika kila mahali, kila mahali, nenda nchi yoyote, wale mawahabi wale, yani watu wa sunna, mpaka imekuwa watu wa sunna wabandikwa kwa jina lake, yani kuonyesha huyu bwana namna alivyoinusuru sunna, rahmatullahi ta'ala alayhi. Ulikuwa ni utangulizi. Insha Allah taala tukikutana tena moja kwa moja tutaanza maneno ya Imam al-Mujaddid rahimahullah taala akijieleza mwenyewe itikadi yake, na ndio maana nasema mimi nasomesha hii risala kusudi na maelezo Sheikh Al-Fauzan. Yoyote ambaye ana jambo lolote dhidi ya Imam al-Mujaddid basi achukue hii risala ajibu, aseme hapa nasema maneno ya khalifu Quran na Sunna, basi kisha waeleze Waislamu, lakini usimsingizie jambo ambalo hajalisema. Na alhamdulillah vitu alivyoviandika vimehifadhiwa. Chukua, soma, ama uogopa ukisoma utaikubali haki. Chukua, soma. Na wangapi ambao wamesoma wakaelewa kumbe ni urongo yote wanayozungumza. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, nasallallahu yanfa'ana bima 'allamana wa yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.